Huu ni mwaka ambao tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu. Tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa Azam Federation, lakini na kushinda taji ambalo tulilitwaa msimu uliopita la Mapinduzi. Haya ndio mataji matatu yaliyobaki mbele yetu hivi sasa. Tukisema hivyo hatumaanishi kwamba tunazidharau timu nyingine 15 zilizopo kwenye ligi kuu. Timu zote zinazocheza ligi kuu lazima ziwe na ubora. Ukicheza tu Premier League manake wewe ni timu bora. Ukicheza tu. Kwa hiyo tunaamini pamoja na kwamba tunalo lengo, tunajua tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu ambao nao wana malengo kama yetu, lakini sisi ndio wafalme wa historia ya mpira wa nchi hii, na tumekaa miaka 4 bila ufalme wetu. Kwa dhamira ya klabu hii, haiwezekani tukae misimu mitano bila ubingwa. Iliwahi kutokea huko nyuma, lakini miaka zaidi ya 40 na walifanya watani wetu, na sisi pia tushawahi kufanya. Sisi ndio klabu ya kwanza kuchukua back to back 5, lakini sio zama hizi tena. Tuna kikosi bora sana sana sana. Sizungumzi kwa sababu nimekaa kwenye hiki kiti, nazungumza kwa statistics. Washabiki wetu wajenge imani na timu yao, wajenge imani na benchi la ufundi, wajenge imani na uongozi wao chini ya Dr. Msola, wajenge imani na sponsors wetu. Hakuna mechi tutakayochukulia kwa wepesi, hakuna. Ndio maana mimi baada ya ile mechi tuliomaliza na kwa jamaa zetu nikasema hii imeisha, tunakwenda mechi na Kagera. Hivyo hivyo mechi na Kagera imeisha, tunakwenda mechi na Geita. Kila mechi tutaipa uzito mkubwa. Juzi tumetoka, jana tumeingia hapa kutoka Bukoba, hakuna mchezaji aliyetaka kwenda nyumbani kabla kocha hajasema. Watu wanatafuta points 3. Muhimu ni kujua kwamba hii ligi ni marathon, ni mbio za marathon. Mbio za marathon, kuna wakati mimi niliongoza kule kwa bodaboda kwenye Kili Marathon. Niliongoza. Nakumbuka niliongoza. Kwa nafanya uchale nikaongoza. Lakini wanariadha kweli wa Kenya, si wa Kiganda, wa Kiethiopia wakaja wakashinda. Kwa mbio za marathon kuna wakati unaweza ukajikwaa, ukateleza, ukaanguka. Inatokea wakati mwingine ukaongoza toka mwanzo mpaka mwisho. Ligi ni mbio za marathon. Nafanya hivi kwa sababu washabiki waanze kuzoea kwamba ikitokea bahati mbaya tume draw isichukuliwe kwamba ni mwao. Lazima tuanze kuikubali. Hakuna club ambayo iliamua kuanzisha mpira kwamba ni mchezo wake ikashinda mfululizo. Haipo, haijawahi kutokea duniani. The Giants of Brazil 1970 wanasema ndio timu ya taifa bora kuwahi kutokea duniani. Nazungumzia kwenye level ya timu ya taifa iliyoshinda World Cup mara 4, lakini ile The Giants of Brazil ya kina Pele na kina Carlos Alberto na kina Jairzinho wanasema ndio kikosi bora. Mexico ilicheza World Cup, imeshinda fainali, imewafunga Italy goli 4-1 pale Azteca Stadium, Mexico City. Kwa Hiyo wakawa wanafanya sherehe ya kutembeza kombe kwenye South America zone. Wakenda wakakutana na Ecuador. Wakati wa Ecuador ilikuwa ni timu dhaifu kabisa. Kama hapa vile Afrika, si uzungumzie nchi gani? Labda Djibouti labda. Brazil kala nne kama alivyomfunga Italy. The Giants of Brazil, wana Pele, wana Jairzinho, wana watoto kwenye benchi kwa Mario, Profesa Zagallo. Juzi kuna mtu mmoja alizungumza akasema huyu kocha wa Yanga Kaze anawezaje kutoka kwa kocha mkuu baadaye na kuwa kocha msaidizi? Haijawahi kutokea hiyo. Ha? Mimi najua kwamba yeye alikuwa amepiga simu anataka kuwa agent wa Kaze. Kaze akatwambia, Kaze akamwambia huwezi kuwa agent wangu. Lakini nataka kumwambia Mario Zagallo 1970 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil, ile the Giants of Brazil. Lakini 1994 World Cup ya Marekani alikuwa kocha msaidizi wa Carlos Alberto Parreira. Yaani 1970 ni kocha mkuu, 1994 ni kocha msaidizi. Na baadaye 1998 akarudi kama chief coach. Achana na Mario Zagallo, labda kwa sababu ya mambo makubwa kwake hawezi kujua. Zagallo ni mkubwa na lazima uwe na akili kubwa ya kimpira. Charles Boniface Mkwasa shakuwa kocha mkuu hapa, Master Yanga, na kishapata kuwa msaidizi. Hamjui nyie? Akili watu mnakaa mnazungumza vitu tu, hata hamna statistics, hamna data, mnakaa na nyie mmekaa tu mna koti hivyo vitu, sio? Hamjui kama Mkwasa alikuwa kocha mkuu Yanga? Hamjui kama Mkwasa kishakuwa kocha msaidizi Yanga baada ya kutoka kocha mkuu? Guys,
Na akawa katibu pia.
you have no research. Una data, funga mdomo wako, usizungumze tu. Alafu unaizungumzia Yanga ambayo tuko sisi. Niko mimi nimekaa na ndugu yangu hapo Mbuli, takwimu zimelala. Guys, tujiadhari na watu ambao wana nia ovu, lakini nataka kuambia wana Yanga, sisi tunakwenda kushinda ubingwa huu inshallah, no doubt, no doubt. Nikiangalia mipango ya kikosi chetu, walimu, uongozi, wadhamini wetu SportPesa, hususan Mwamba GSM, tumepanga kushinda ubingwa huu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi.
Msimu huu tumeanza ligi kwa ushindi. Nadhani mnakumbuka katika misimu minne iliyoisha tulikuwa kidogo tuna changamoto. Tukianza ligi mara tumeanza kwa sare, mara nini. Sasa hivi tumeanza kwa ushindi na hii ni dalili nzuri kwa mabingwa wa kihistoria. Kama mnavyofahamu timu imerejea jana, na jana kidogo kwa kuna recovery session ya wachezaji, na tayari leo kikosi mpaka taarifa za asubuhi kikosi kiko tayari kwa ajili ya mchezo ambao tutakwenda kucheza na ndugu zetu wa Geita Gold. Timu zote kwenye ligi kuu sisi ni ndugu zetu. Kama nilivyowaambia siku chache zilizopita, hatutakuwa na ugomvi na mtu. Sisi ugomvi na shida yetu kubwa ni taji la ligi kuu ambalo tunakwenda tumekwisha anza kulipambania. Kwa hiyo mchezo wetu wa pili utakuwa nyumbani dhidi ya Geita Gold saa 1 jioni. Kila kitu kinakwenda vizuri kambini, na so far nilikuwa mzungumze na mwalimu juu ya utayari wa kikosi, lakini kulikuwa kuna tofauti kidogo ya kimawasiliano kati ya yeye mwalimu na uongozi ambao ulikuwa unaandaa lile tukio. Kwa hiyo kwa niaba yake tuombe radhi, lakini ameniambia angeweza kuja kuzungumza hapa, lakini pia kwa sababu ratiba zimeingiliana na kule haikuwa hivyo, amesema niwaambie kwamba kikosi chake kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, mchezo ambao yeye anasema tangu ameangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu uliopita mechi zile kadhaa na mechi hizi, anaamini Yanga haina timu au haina mchezo mwepesi kwenye ligi kuu. Kila mchezo wa Yanga unakuwa mgumu kwa sababu timu pinzani zinakuja kwa ajili ya kutaka kuonyesha kwamba zinacheza na Yanga. Wachezaji watajituma kwa sababu anajua ni mechi mbili tu za soko kwa yeye kuitumikia klabu kubwa na ya kihistoria kama Young Africans. Lakini anaamini kwamba zinakuwa ngumu mechi za Yanga kwa sababu kila timu inataka kuonyesha ufundi wake na inataka kuweka historia kwamba katika msimu huo Wameifunga Yanga. Kwa hiyo anasema mechi zote kwake yeye ni ngumu, na kauli mbiu yake ni kwamba kila mechi kwake ni fainali kwa yeye na wachezaji wake. Kwa hiyo hayo alisema niwaambie waandishi muweze kujua, lakini kikosi kiko tayari.